Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana, nikukaribishe. Tunakwenda kuendelea na somo letu la sadaka. Tunaangalia leo sadaka ya zaka. Tumetoka sadaka ya shukrani, tunakwenda kuangalia sadaka ya zaka. Kazi ya sadaka ya zaka ni nini? Kwanza, kitu cha kwanza kabla tujajua kazi ya sadaka ya zaka, jambo la kwanza ambalo unapaswa utambue kwamba unapozungumza sadaka, sadaka maana yake zaka. Nani mwanzilishi wa zaka? Mungu mwenyewe. Na nini maana ya zaka? Zaka maana yake ni sehemu ya kwanza. Sasa ukisoma kwenye Biblia hakuna zuio la kutoa sadaka ya zaka. Hakuna zuio la kutoa sadaka ya zaka. Kwa nini hakuna zuio? Hakuna andiko ambalo Mungu amezuia watu wasitoe sadaka ya zaka. Maana yake sehemu ya 10 ya mapato yako. Hakuna andiko wala Yesu wakati anakuja, hakuna mahali Yesu ambapo alipiga marufuku kwamba sadaka ya zaka watu waache kutoa. Sasa uweze kujifunza na kuelewa hivyo. Sasa za zaka maana yake ni sehemu ya kwanza. Na nani mwasisi? Mungu ndio alianza kutoa. Sasa alianza kutoa nini? Wanyama. Maana yake alitoa sehemu ya kwanza ya wanyama wake akatoa. Maana yake sasa akaficha aibu. Aibu ya nani? Ya kina Adamu, ambao baada ya kumwasi Mungu, maana yake kwamba dhambi ikaingia ndani. Sasa Mungu anaamua kutoa sehemu ya kwanza ya wanyama wake. Ukumbuke wanyama walikuwa hawafi, na wao wanyama walikuwa wanaishi milele. Sasa baada ya dhambi kuingia, wanyama ndio wanakufa. Mungu anaamua sasa kutoa sehemu ya kwanza ya mifugo yake. Sasa ambaye Yesu Kristo ndio amesimama badala ya wanyama, ndio maana anaitwa mwana kondoo wa Mungu. Kwa nini amesimama kwenye kundi la wanyama? Maanake yeye ni sadaka kwa ajili gani? Ya wanadamu, kwa ajili yetu sisi. Sadaka ya nini? Sadaka ya dhambi. Yohana 3:16-17. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa nani? Mwanae wa pekee. Kwa nini anamtoa mwanae wa pekee? Maana yake wa kwanza. Ukisoma Biblia, neno la Mungu nasema kwamba yeye ni limbuko. Maana yake nini? Maana ya limbuko? Maana yake wa kwanza. Sasa ndio maana sasa tunavotoa sadaka ya zaka, maana yake kwamba inawakilisha kwamba wewe unakubaliana na mpango wa Mungu, unakubaliana na kazi ya Mungu. Sasa kazi ya sadaka ya zaka ina kazi gani? Utaweza kuelewa. Hebu tusome katika kile kazi ya sadaka inafanya kazi gani? Inafanya kazi katika ulimwengu wa kiroho, ulimwengu usioonekana. Kwa mfano mapepo. Mapepo unayoona kwa macho? Jibu hapana. Mizimu unaiona kwa macho? Jibu hapana. Au wewe unafanya harakati zako za kibiashara, unaona tu unakwama, lakini hujui kinachokwamisha ni nini. Sasa kazi au unashangaa tu yale magonjwa ya kiukoo yameingia kwenye familia, au unashangaa tu vitu ni vitu hivi havionekani kwa macho, ila unashangaa tu vimetokea. Kama ni biashara unashangaa tu umezuiliwa. Sasa kazi ya zaka, kazi yake inafanya kazi kwenye ulimwengu wa kiroho usioonekana kwa macho tuliyo nayo. Hiyo ndio kazi kubwa halisi ya zaka. Unaweza kuona biashara yako, watu wale wanaofanya kazi za chuma ulete wanakuja na kuibia pesa, wanakuchukulia pesa, kuna kuona wafanyia kazi wao. Sasa kazi ya sadaka ya zaka, ukumbuke, ndio inafanya kazi kwenye ulimwengu usioonekana. Malaika unawaona? Jibu hapana. Sasa unaposhika huu mpango, maana yake moja, unaonyesha Mungu umekubaliana. Ni sadaka ya upendo. Sadaka kama Mungu alivyotupenda sisi akamtoa mwanae, ndio maana sasa na yeye hivyo hivyo akaweka hii sadaka. Maana yake kwamba unapoitoa Maana unaungana na lile pendo la Mungu. Ukumbuke kuna mtu mmoja anaambiwa na Yesu kwamba unazijua amri? Ndio nazijua. Mheshimu baba yako, fanya hiki. Akaambiwa umebakiza kitu kimoja, toa vitu vyote ulivyo navyo. Angalia, aliumia moyoni na akarudi nyuma, maana hakuweza tena kuambatana na Yesu. Sasa kwa nini alirudi nyuma? Maana yake kwamba sehemu ya moyo wake ilikuwa kwenye mali zake. Sasa unapo sadaka imesimama kwenye upendo, maana yake kwamba unapotoa sadaka ya zaka, maana yake unamwambia Mungu kwamba mimi nakupenda. Unaonyesha ule upendo kwamba sehemu ya moyo wako haujaweka kwenye mali peke yake, bali umewekeza na kwa Mungu. Ndio maana halisi ya sadaka ya zaka. Sasa usipoweza kusimama kwenye hili eneo, unafanana kale kajamaa kalikuambiwa na Yesu kakasema nazijua amri. Maana yake unaweza ukawa unajua maandiko, unaweza ukawa unajua neno, lakini wewe ukawa sio kwenye hii sehemu ya zaka. Maana yake unafanana kale kajamaa kalikuambiwa na Yesu toa vitu vyote, kakarudi nyuma. Maana yake kwenye eneo la sehemu ya zaka, wewe pale unakuwa umerudi nyuma. Maana yake kwamba wewe maana yake moyo wako unamwambia Mungu, moyo wangu upo kwenye mali. Sasa zaka inawakilisha upendo wako wewe kwa Mungu, kwamba unaungana naye kama vile Mungu alivyokupenda wewe, kadhalika. Maana yake umeukubali ule mpango, unamwambia Mungu, Mungu, na mimi kama ulivyonipenda na mimi ukamtoa mwanao, nami sehemu ya zaka ya mapato yangu ya kwanza ninatoa kuonyesha upendo kwako, kama vile wewe ulivyonipenda mimi, nami ndivyo nami nakutolea sadaka ya sehemu ya mapato yangu ya kwanza. Ndiyo maana halisi sasa ya zaka, na Mungu hakuwahi kuzuia. Kuna elimu mbalimbali wanasema kwamba sadaka ya zaka ilikuwa ni agano la kale. Jibu hapana. Sadaka, hakuna sehemu ya sadaka ya agano la kale. Utaweza kuelewa ukisoma Biblia. Ukisoma Biblia Methali ile sura ya 3, Methali 3:9, neno la Mungu nasema hivi: ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama nitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Unaweza kuona neno la Mungu linavyosema, leteni zaka kamili ghalani pangu. Uweze kukumbuka kabla asema leteni zaka kamili, ninyi mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Sasa ujifunze hapa uweze kuelewa. Sasa kuna watu wengine wanasimama mahali hapa, usipotoa zaka wewe umelaaniwa, usipotoa zaka wewe umelaaniwa, unatembea kwenye laana. Jibu hapana. Kwa nini jibu hapana? Kwa sababu laana sasa hivi haipo, kwamba usipotoa zaka kwamba unatembea kwenye laana. Jibu hapana, hautembei kwenye laana, ila unakuwa tu wewe ni mtoto mjinga asiyeweza kuelewa. Hiyo namba moja. Namba mbili, unatengeneza mazingira ya vile vitu vya ulinzi wa kiroho kwako viwe hafifu. Ukumbuke kazi ya sadaka ya zaka inafanya kazi gani kwenye ulimwengu? Inashughulika na ulimwengu wa roho. Amen. Sasa ukisoma Biblia, neno la Mungu linasema kwamba nanyi mliokuwa mmekufa kwa sababu Ngoja nianzie mstari wa 9. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na ninyi mmekamilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na nyinyi mliokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kwa kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, ili akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au sababu ya sikukuu ya mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Unaweza kuona mtu asiwahukumu. Sasa ukisoma huku mmelaaniwa, maana yake Yesu alichokifanya alihukumu laana. Neno la Mungu linasema kwamba amelaaniwa aliyeangikwa juu ya mti. Nani aliyelaaniwa? Yesu. Yesu alilaaniwa. Laana zote zilihukumiwa kupitia mwili wa Yesu Kristo. Kama laana zilihukumiwa kupitia ule mwili wa Yesu Kristo, sasa wewe unatembea na laana gani tena? Kwa sababu hujatoa sadaka ya zaka? Jibu hapana. Maana yake sasa sadaka ya zaka iko pale pale, haijaondolewa. Kilichoondolewa mahali hapa ni laana. Ukumbuke kwamba ninyi mmelaaniwa. Maana yake agano la kale lilikuwa ni agano la laana. Mtu akishindwa, maana yake amelaaniwa. Akishindwa kuitii ile sheria, kutii lile elekezo la Mungu, maana yake iligeuka kuwa laana kwake. Sawa na mtu mtukane mzazi wako, maana yake imegeuka kuwa laana kwako. Sasa zamani, sasa agano la kale maana ilikuwa ni agano la laana. Agano letu ni agano la baraka. Sasa unaposhindwa kutoa, sio kwamba umelaaniwa, hapana, bali ukumbuke sadaka Mungu ameziweka kwa ajili ya kutufaidisha sisi, kukufaidisha wewe. Sasa unapotoa ile sadaka ya zaka, maana yake unaungana na ule mpango wa Mungu. Sasa na kazi ya sadaka ya zaka yenyewe inashughulika na mambo ya rohoni. Mungu anasema leteni zaka kamili ili muone kama sitawafungulia madirisha nini ya mbinguni. Nini maana ya madirisha ya mbinguni? Maana yake ni ule ufahamu wa kiungu unafunguliwa kweli, ukianzia kwa mtumishi wa Mungu, kiongozi wako. Maana yake ufahamu anafunguliwa, anapata maarifa, anakuwa na ufahamu wa hali ya juu. Sasa kupitia hivyo, hicho ndicho chakula cha mbinguni. Kadhalika hata nyinyi sasa mlioko chini yake mnafunguliwa ufahamu. Ushawahi kuona watu wanakaa wako ndani ya ibada, utafikia mazezete wapo wapo tu, maana yake fahamu zao zimefungwa, hawajui chochote kile. Sasa kazi ya sadaka ya zaka inafungua fahamu, zile fahamu zako zinafunguliwa. Ulikuwa unasoma Biblia uelewi maana yake, unaanza kuwa unaelewa. Kwa nini? Madirisha ufahamu unafunguliwa, mbingu zinakupokea, mbingu zinakuruhusu. Angalia Ibrahimu alitoa wa kwanza ambaye ni mtoto wake, mbingu zikamruhusu, zikampokea, zikamkubali. Kwa hiyo sadaka ya zaka imesimama kama wa kwanza, maana unaungana na mpango wa Mungu, unaungana na pendo la Mungu. Sadaka ya zaka imesimama hivyo, ina kazi zake kwenye ulimwengu wa roho. Sasa sadaka hii ya zaka inasababisha Mungu akufundishe kuyajua maarifa yake. Sadaka ya zaka inakusababishia Mungu akufundishe kuyajua maarifa yake. Isaya 48 na ule mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia utakayopasa kuifuata.
Unaweza kuona sasa, hii ndio kazi ya zaka, inafanya kazi. Mungu aanze kukufundisha, lengo upate faida. Neno la Mungu linasema Zaburi 32 na ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema nitakufundisha na kuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Unaweza kuona kazi ya sadaka, anaanza kukushauri. Pengine ulikuwa unatakiwa ufungue mradi, pesa zako zikafie huko, au usafiri ukapata ajali ufe. Kwa hiyo Mungu anaanza kuingia kukufundisha, lengo upate faida, usiwe mtu wa hasara. Kuna watu ni watu wa hasara, ukilima mazao yanafia huko, ukijenga mara hivyo unakutana na vikwazo mbalimbali na vitu mbalimbali. Watoto wako unaowazaa unawazaa mara operation, ma vitu ya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu agano la sadaka ya zaka inafanya kazi kubwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Sadaka hii ya zaka inamfanya Mungu akupe upendeleo na kibali, kubaliko, kuaminiwa kutoka kwa watu wa kila aina, wageni, yani wasioamini na ambao wanaoamini. Maana yake wewe umeokoka, unasababisha watu wakuamini wote, hata ambaye mtu hajakuamini uaminiwe kazini kwako, uaminiwe maeneo mbalimbali, maeneo ya biashara, watu wakuamini. Maana yake kwamba kwa lugha nyingine unaita unakuwa na kibali au mvuto, kazi zako kadhalika na vitu mbalimbali. Hiyo ndio kazi ya zaka, inafanya kazi katika ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana kwa macho tulio nayo. Ina kazi nyingi sana, kazi nyingi sana, siwezi kuzimaliza, lakini kwa kifupi tu uweze kuelewa, ukiwa unatoa zaka uweze kujua kazi ya zaka ni ipi. Mungu akubariki. Karibu sana, na ruhusu pia maswali. Karibu na Mungu akubariki. Amen.